Safari yetu kutoka mkoani Singida Tanzania mpaka hapa Kigali Rwanda, tuliongozwa na dereva wetu mahiri sana mzee wangu Halfan. Sasa leo nataka tupige naye stori mbili tatu, atuambie safari ilikuwaje, lakini pia tunavyokuwa na hizi safari ndefu ratiba inakuwa vipi na anaweza vipi kumudu safari ya masafa marefu. Iko kwenye chuma yake hapa, mzee wangu Halfan. Fungua baba, fungua baba, chuma hiyo. Ah, Singida hii. E bwana, kameramani wangu njoo tupige stori hapa na mzee wangu Halfan. Mzee wangu Halfan huyo hapa, na hii sasa ndo chuma yake. Tunataka tuongee mambo machache kuhusiana na safari yetu ya hapa Kigali Rwanda, lakini pia safari zetu mbalimbali ambazo huwa tunatumia basi pale inapotulazimu. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa.
Mimi nakuita Halfan, lakini kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili naitwa Alfani Kilongo Rumpi.
Alfani Kilongo.
Rumpi.
Umekuwa dereva wa Singida Black Stars kwa muda gani?
Mwaka wa 9 sasa.
Mwaka wa 9 sasa.
Kuanzia Singida United, DTB mpaka sasa kuwa Singida Big Star mpaka Black Star.
Ehe. Bwana, mimi kabla sijaja sasa kwenye maswali yetu haya muhimu, niambie katika miaka 9 umeshuhudia nyota gani wakubwa kimataifa ambao mpaka leo wameacha alama na umefurahi kuona wakivaa jezi mbalimbali za Singida Black Stars na hizo timu nyingine?
Ni Bruno.
Bruno.
Yeah.
Bruno, bwana, yule Mbrazili.
Yeah.
Bwana, nikikupa nafasi ya sekunde chache umuelezee Bruno, unaweza kumuelezea kama aina gani ya mchezaji?
Yes.
Hilo huwezi, lakini unafurahi kuona kwamba Bruno amewahi kupita Singida Big Stars.
Singida Big Stars. Yeah.
Bwana, niambie kitu kimoja. Kwa mfano tunapokuwa na safari ya masafa marefu, mfano kama kutoka Tanzania mkoa wetu wa Singida mpaka Rwanda, wewe kama dereva, mara nyingi sisi tunakuwa tumelala, unakuwa macho mwenyewe. Unaweza vipi kumudu hii mikiki mikiki ya safari na kuhakikisha kwamba unafikisha wachezaji, benchi la ufundi, sometimes viongozi salama katika maeneo husika?
Hiyo naimudu kwa sababu ndio taaluma yangu.
Ndio taaluma yako.
Ndio.
Kwa hiyo tukitaka kujua kwa mfano ratiba yako huwa inakuwa vipi, unaweza kutuelezea?
Yeah.
Tuambie.
Kwa mfano nikianza kuanza safari kutoka Singida kuja Rwanda, lazima nifanye maandalizi ya gari, ukaguzi wa gari likiwa salama, na ndipo tunapanga ratiba ya kutoka.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndio.
Sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja. Mfano tunavyokuwa tunaenda mikoa mbalimbali, na unajua mkoa wetu wa Singida sio kila safari lazima tupate ndege, hivyo tunatumia basi. Hivi inavyotokea tumepoteza ile mechi, mara nyingi huku nyuma wachezaji wanakuwa kimya, hakuna ambaye anaongea, watu wana stress. Sasa wewe dereva, upande wako ya hali inakuwa vipi?
Kwangu hali pia huwa mbaya. Mpaka kuja kujirudi nikiwa barabarani inaweza kanitumia masaa mawili matatu. Naamua kusema basi imeshatokea limetokea, acha tuendelee na safari.
Ndio. Lakini pale tunapotokea sasa tumeshinda na tunaianza safari yetu, hali yako pia inakuwa vipi?
Pale nakuwa nina furaha sana.
Tumepitia machungu, tumepitia furaha. Sasa nitajie matukio yako mawili. Tukio gani la uchungu ulipitia siku hiyo? Hauchezi lakini moyo wako uliumia kwamba timu yetu leo da na mimi nimeumia. Lakini pia nataka unitajie tukio lako la furaha ambayo yanazidi matukio mengine yote ya furaha, kwa sababu matukio ya furaha ni mengi sana.
Tukio langu la kwanza lililoniumiza ni Simba kunifunga nyumbani wa Airtel.
Katika uwanja wa Airtel.
Ndio.
Na tukio lako la furaha zaidi?
Tukio langu la furaha
Yani hilo liko moyoni muda wote. Matukio ni mengi, una scan.
kani nipate ambalo lilinikosha.
Liko tabia moja tu ambalo pengine linabeba matukio mengine yote ya furaha.
Yeah. Kuifunga Mbeya City.
Kuifunga Mbeya City.
Manyara.
Kwa nini hiyo inabeba matukio mengine?
Kwa sababu yule ndiye kwa mpinzani wangu mkubwa.
Msimu uliopita. Umezungumzia kwamba umeumizwa sana na kufungwa na Simba na ratiba tayari imeshatoka. Michezo yetu mitano ya mwanzo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnyama Simba anakuja pale pale nyumbani. Wewe umefanikiwa kuona usajili. Watu huko wanaotutazama bado hawajaona nyota wetu wote. Pengine kwa usajili uliouona, mazoezi unayoyaona kila siku, una imani pengine kile kisasi kilichokuumiza msimu uliopita leo utaifunga Simba msimu huu?
Na kilipa.
Unakilipa.
Ndio.
Kweli?
Yaani aje amejifunga.
Na vipi kuhusiana na michuano ya kimataifa, pengine kutokana na usajili unaona timu yetu ikirejea katika makali yake?
Inarejea na inafika robo.
Sasa mimi nataka uambie neno la mwisho kabisa mashabiki zetu wa Singida Black Stars, lakini wafuatiliaji wetu wa Black Stars TV. Msimu uliopita tumetoa mfungaji bora kwa mara ya kwanza. Pengine msimu huu Unaona kitu gani pia tutaondoka nacho katika michuano yote tunayoshiriki? Kuna mfungaji, kuna kombe, kuna mchezaji bora. Nini unaona tunaondoka nacho?
Kuna mfungaji bora na mchezaji bora msimu huu.
Msimu huu?
Ndio.
Yaani anatokea wapi?
Singida Black Stars.
Bana, mimi nikushukuru sana dereva wetu, mzee wangu Halfan. Mimi huyu ni mzee wangu lakini rafiki yangu kweli kweli. Muda mwingi tunakuwa tunapiga stori na amekuwa akinihadithia matukio mengi sana ya zamani ya kufurahisha zaidi kuhusiana na klabu yetu, lakini mweza kufahamu ratiba yake pale anapotaka sasa kuitoa chuma kwenda mkoa fulani au nchi fulani, maandalizi anayofanya, lakini pia inapotokea tumepoteza au tumeshinda, hali yake inakuwa vipi. Mimi ni Pablo Almas na mahojiano haya tunafanya katika chuma yetu ya Black Stars ambayo iko hapa Rwanda, Kigali, kushiriki michuano ya CECAFA Kagame Cup. Interview kamili utaikuta katika peji yetu ya interview fupi utaikuta katika peji yetu ya Instagram, lakini kwa urefu zaidi tembelea YouTube channel ya Black Stars TV. Mimi ni Pablo Almas na nyuma kamera anayefanya mambo yote yanaonekana kwa ustadi na uwazi ni Musa Alhaji. Asante sana, nikutakie siku njema.